Chama cha wauguzi na wakunga nchini kimesema hakipo tayari kuwavumilia wakunga wote watakaoshindwa kutoa huduma za ukunga kwa wakati na usahihi na kusababisha vifo vya mama na mtoto. Rais wa chama cha wakunga nchini Fredi Mwanga amesema hayo alipokuwa akiongea na waandishi wa habari mjini Musoma mkoani Mara. Amesisitiza kuwa zipo changamoto nyingi zinazowakabili wakunga nchini ikiwemo upungufu mkubwa wa wakunga pamoja na wataalam. Habari zaidi na Jumanne Ntono kutoka kule Musoma.
Akizungumza muda mfupi baada ya ufunguzi wa kongamano la wauguzi na wakunga mkoani Mara, Rais wa chama cha wakunga nchini Mama Fedi Mwanga amesema kuwa upungufu wa watoa huduma za mama na mtoto ni miongoni mwa mambo yanayoendelea kusababisha vifo vya mama na mtoto.
Matumizi ya njia za uzazi wa mpango hapa mkoani Mara hayajaridhisha.
Ameongeza kuwa takwimu zinaonyesha mkunga mmoja anahudumia wakina mama wajawazito zaidi ya 120, hivyo ni vigumu kuweza kukabiliana na tatizo la vifo vya mama na mtoto.
Mama mkunga mmoja anahudumia zaidi ya wakina mama 120, wengine 50, wengine 30, yani kufuatana na sehemu yaliyopo ya kazi. Lakini kwa kweli mkunga wakunga hawatoshi.
Naye mkurugenzi wa shirika la Evidence for Action Greg Ferra na msajili wa wauguzi na wakunga nchini Bibi Rena Mfarira wamesema kuwa pamoja na kuwepo kwa mikakati ya kukabiliana na tatizo la vifo vya mama na mtoto, bado zinahitajika juhudi za makusudi kukabiliana na tatizo hilo.
Sisi wauguzi na wakunga wote kwa ujumla tuwe wapole, tuwafikie walengwa wetu kwa upole na tuweze kuwa na lugha zinazokubalika.
Sisi tunaona kwamba wakunga ndio wanaobeba jukumu kubwa zaidi kutekeleza vipaumbele hivi kwa kuokoa maisha ya mama na watoto wachanga.
Awali akifungua kongamano la wakunga, katibu utawala wa mkoa wa Mara Benedict Ole Kuyani amesema kuwa mkoa huo unakabiliwa kwa kiasi kikubwa na tatizo la watoa huduma za afya kutokana na sifa zisizokuwa nzuri.
Sasa tunajiuliza ni kwa nini? Ndio maana nasema tuendelee kusaidiana, kuambia wafanyakazi wanaopangwa kwamba jamani, mkoa wa Mara ni kama mkoa mwingine wote.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya wakunga kitaifa zinatarajiwa kufanyika mkoani Mara na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda. Nikiripoti kutoka mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono wa Star TV.